Ya Mtume akajeruhiwa akakunywa damu ya Muhammad. Hawa watu Waislamu walikuwa wanakunywa damu ya Muhammad kwa nini?
Asante, kwa sababu ni damu ya Mtume.
Inawasaidiaje?
Kwa sababu ana imani kama huyu ni mtume wa Mungu hawezi kwenda motoni hata ileje. Kwa hiyo na wao akasema hii damu nikiipata nikichanganya na ya kwangu ngoma itakuwa fresh.
Kwa hivyo ukinywa damu ya Mtume hauwezi enda motoni.
Yaani hiyo ilikuwa sio kwamba ilikuwa lazima wanywe, tuelewane.
Naam.
Wale walikunywa kwa mapenzi yao tu, umesikia vizuri.
Naam.
Wala mtume kusema kote kanyweni damu yangu. Yaani kuna matukio, mfano yule ambaye Zubairi alikunywa damu ni tukio ambalo kuhusiana na hijama. Mtume alikuwa amefanya hijama, mwenyewe vizuri bana, akaambiwa nenda kaimwage, kapiga kona, jamaa akaenda kafanyeje?
Akakunywa damu ya Muhammad.
Akainywa. Kwa hiyo alikuwa anakunywa, hajaambiwa na mtume kanywe, kanywa kamwage. Lakini sasa yeye mwenyewe kwa imani yake akasema, hii damu ya mtume ile kinywa hii.
Kwa hiyo Muislamu anakunywa damu yenyewe kabisa ya Muhammad inakunywa kabisa.
Alafu mtume damu kabisa, sallallahu alayhi wasallam, khatam al-anbiya wal mursalin.
Sasa mtu akinywa damu ya Muhammad ni mzuri sana, na mtu akinywa damu ya akilamba kidonda ya Muhammad kwa vita ni mzuri sana, lakini damu ya Yesu tu kwa Muislamu ndio kuna shida.
Sasa Yesu wewe damu yake ilitoka wapi watu wakanywa?
Sasa Yesu ndio anasema Muislamu anakunywa damu yenyewe, sawa sawa, damu yenyewe asamehewe dhambi.
Usome. Tulia hapo. Hebu tulia.
Damu yenyewe ya Muhammad inakunywa, anakunywa ya nini?
Sio asamehewe dhambi, usibadilishe maneno. Mtume sasa asamehewe dhambi.
Anakunywa
Kasema mwili wako ni haramu kuguswa moto jahannam kwa sababu ndani yako kuna damu ya nani?
ukinywa damu ya Muhammad ikiwa ndani yako,
Sio ukinywa, aliyekunywa. Mbona wanataka sio ukinywa. Unasema
wanasema kuna mtu alikunywa. Hawa mitume wote wa Mungu, mitume wote, hakuna mtu alikunywa damu ya Abraham, lakini damu ya Muhammad ikiwa kwa kikepe, mtu alikunywa. Muhammad akiwa amejeruhiwa kwa vita, mtu alilamba kidonda ya Muhammad, akalamba kabisa hiyo kidonda, akasaka hiyo damu.
Kuna ubaya gani?
Kwa hivyo Muislamu anatakana kusaka kabisa damu ya Muhammad.
Kabisa. Sio anatakikana waliosaki yule bwana. Usibadilishe hadithi bwana. Hadithi inasema kwamba Waislamu wanatakiwa wasaki au Waislamu wanywe. No, usiweke kitu ambacho kipo. Hadithi inasema waliokunywa, wale walikunywa kwa tukio zao maalum, tena kwa sababu zao. Mtume akahakikishia tu kwamba kwa mmekunywa damu yangu, moto ni haramu kwenu. Kwa hivyo haijasema Mtume kanyweni damu yangu, hajasema.
Anasema wale wamekunywa hiyo damu, moto ni haramu kwao. Kwa hivyo kuna maana gani?
Si damu ya Mtume Muhammad sallallahu
Sasa ukinywa damu ya Muhammad, moto ni haramu.
alaihi wasallam. Sio ukinywa, aliyekunywa.
Wale waliokunywa damu ya Muhammad. Sasa wale walikunywa damu yenyewe kutoka kwa kidonda ya Muhammad, moto ni haramu kwao.
Ndio. Kabisa.
Wale wanaoamini kwamba kwa damu ya Yesu Kristo wanaondolewa dhambi, hao wako na makosa.
Sasa ndio hiyo haina kasi, ndio
Wako na makosa. Ya Muhammad iko na uwezo, ya Yesu haina uwezo.
Waislamu. Hebu sikiliza.
Naam.
Wale wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikunywa damu ya ukweli, sawa? Sawa.
So ulisema kunywa damu haiwezi ondoa dhambi.
Wale waliosubiri, nasema hivi, wale waliokunywa damu ya Muhammad walikunywa damu ya ukweli, sawa?
Waislamu walikunywa. Ni kweli, ni kweli.
Nyie ya kweli ya uongo?
Sasa sisi tunakwambia sisi kitu ya kwanza hatukunywi damu ya mtume.
Nyie ya ukweli ya uongo?
Number 1.
Mtume gani sasa?
Sikiza, hakuna Mkristo ambaye anaweza kuwa vampire anakunywa damu ya mwanadamu mwingine.
Kwa hiyo nyie mna damu ya Yesu.
Anaweza kunywa damu ya mtu mwingine.
Kwa hiyo hamna damu.
Muislamu ndio anakunywa damu ya mtume wake.
Msiweke Waislamu, subiri taratibu.
Number 1.
Tuelewane Joseph leo hadharani wazi kabisa.
Hao watu walikuwa dini gani?
Taratibu ngoja. Nauliza hivi, ninyi mnakunywa damu ya Yesu hamnywi?
Sisi tuna imani kwamba damu ya Yesu inasafisha dhambi.
Kwa hiyo mnakunywa hamnywi?
Tuchukue damu ya Yesu tukunywe namna gani? Ile ilitoka msalabani tukunywe? Hapana.
Basi.
Waislamu ndio wanakunywa damu ya nani? Ya Muhammad.
Sasa damu ya Yesu hamnywi basi. Waislamu wanakula. Sisi hatunywi damu ya Yesu. Nyie ndio mmoja damu nyinyi kila siku nasema jamani. Jamani hao sio jamani. Sasa sisi damu ya Yesu sio hawa. Nyie ndio mmekunywa damu ya Yesu. Sisi tunasema hivi, wale mabwana wawili ilikuwa na matukio na hawakuambiwa fanyeni isipokuwa wao wenyewe kwa mapenzi yao. Umeelewa vizuri? Kwa mapenzi yao. Mtu akaona damu ya Mtume siwezi kuimwaga, akachukua akainywa baada ya kufanya hijama. Hii ni mapenzi yake. Mtume hajasema kanywe damu yangu. Na ndio maana aliporudi Mtume akamwangalia, akamuuliza, wewe umemwaga kweli damu wewe? Akasema Rasulullah, mimi nimeitia huku ndani. Umeinywa? Nimeinywa bana. Imekuja kutoka maji. Najua Mtume bwana, mimi nimeona damu itanifaa mimi nimemwaga. Nikanywa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kwa kuwa umekunywa damu yangu mimi, umesikia vizuri bana eh? Moto ni haramu kugusa mwili wako kwa sababu ndani ya mwili wako imechanganyika damu ya Rasulullah. Kwa sababu yeye ni nani? Ni kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni nabii wa Mwenyezi Mungu na ndio khatamul anbiya wal mursalin.
Yeye ndo is unbreakable. After hapo hamna nabii tena mwingine zaidi yake. Kwa hiyo nyinyi mnayetuambia mnakunywa damu ya mtu kila Jumapili mnakunywa, leo mnakataa nasema sisi hatunywi ile damu bwana. Kwa hiyo nyinyi mnaongopea watu, mnaongopea tu mwenye damu katika mimi damu. Ndio msingi uliokuwepo. Hoja yetu ya msingi ni kwamba sisi tunazungumzia kuhusiana na wale masahaba wawili waliofanya tukio lile, hawakuambiwa na Mtume fanyeni, ndio msimamo wetu, ni wao wenyewe mapenzi yao. Lakini nyinyi mnasema mmeambiwa mfanye hivyo, ndio sababu mnasema nyinyi mmeambiwa mnywe damu ya mtu inakuwa kuwaje? Ndio inakuwa shida kwenu. Kwa hivyo ndivyo ilivyo, ndugu yangu Bwana Yusuf. Mpe maiki. Swali lingine.
Swali lingine, Qur'an sura 73:13.
Sawa. Inshallah. Na wale ambao kumuona Isa utamwona pale inshallah taala, nenda kachukue, nenda katumie asali mujarrabun kabisa inshallah. Alafu Allah akipenda siku ya kesho nitaelezea faida za aya iliyomo ndani ya Qur'ani katika suratu Yasin sura 36, alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran fa idha antum minhu tuqidun. Allah kesho kipindi nitaelezea hapa hii shajaratun akhdari ni mtu aina gani, wanachuoni wameufasiri kama vipi, na wanachuoni wengine wanasemaje, na katika ulimwengu tuliokuwa nao, je, mti huu upo kweli? Shajarul akhdari ambao Mungu anasema unatoa moto. Kuna baadhi wamesema asunobari ni mti wa sonobari, ni kweli ni huo au ni baadhi ya uelewa wao? Na wengine wanasemaje, maulama wengine. Kesho kwenye uwanja huu inshallah, na nitakupa vitu ambavyo Muislamu hujawahi kuvisikia pengine toka umezaliwa. Hii Qur'ani na maajabu, every single day wanagundua kitu baada ya kitu. Unajua research zinafanyika na watu wa methodologist wale watu wa misituni wapi na nini, wanafuatilia siku baada ya siku kutafuta nini. Najua kama kuna mtu unatembea kama mimi Shabani ninavyotembea hivi, wallahi nakwambia kuna mti unatembea leo, unaweza ukauona huo mti hapa, kesho ukija utaukuta huko kule, hapa haupo. Umetembeaje? Kuna miti inakula wadudu wadudu kama vile aina wale hawa wadudu wakubwa kabisa kama hawa wanajulikana swala na wengine wale wanakula. Kuna miti inakula wadudu. Habari hiyo wewe unaniangalia swali mdeda, utaipata wapi wakati uja mpaka ukae utulie? Kuna miti inakula wadudu, wallahi, kuna miti iko porini inakula wadudu live, inakamata mijusi hii machachi mouse ambayo inatembea, wanaliwa. Kuna mijiti miti kabisa, ni mti kabisa, na unakula hao wadudu, na hata wewe ukijichanganya binadamu unaenda. Basi kuna mingine inatembea kabisa, alafu ajabu ni kwamba haina kivuli, lakini yenyewe ni mrefu, lakini kivuli hauna. Kwa nini ule mti hauna kivuli? Allah akipenda kesho nazungumzia aya alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran fa idha antum minhu tuqidun. Qur'ani ya maajabu, nafikiri Biblia ya Yosef. Hiyo ni Qur'ani babangu. Mwingine anasema Qur'an ke zaban arabihe kitabu kaltete. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu. Jamani, mkamalizie pale, dawa ziko pale, kachukua asali pale, usidharau. Hiyo ni asali kama asali zingine, lakini tofauti yake.